Mchungaji, yani imebidi nikufuate hadi nyumbani kwa sababu simu zangu hupokei. Nimepiga sana, missed call karibia 10, lakini hutaki kupokea wala hutaki kujibu message. Sasa kwa nini upokei? Ulijua mimi nataka kukuambia nini?
Pole, simu niliweka chaji. Vipi, kuna tatizo gani?
Mchungaji, mimi nilitaka nikuambie kuhusu habari njema.
Ni habari gani hiyo sasa? Hebu niambie.
Mchungaji, mimi na mimba yako.
Unasemaje wewe mtoto? Hiyo ndio habari njema iliyokufanya wewe unipigie simu mara kwa mara na kunitumia message. Alafu unakuja wewe kujisifu kabisa unasema nina habari njema. Habari njema gani? Wewe huoni hilo ni tatizo kubwa kwa familia yangu? Wewe hujui kama mimi nina familia? Mbona unataka kuniletea balaa wewe?
Jamani, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, ndio maana nikakwambia hizi ni habari njema. Mungu anataka kutubariki mtoto, mchungaji. Sasa wewe unakasirika nini hapo? Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu? Hivi akili zako zinakutosha vizuri kweli? Ukiachilia mbali uchungaji wangu, mimi nina mke na nina watoto, nina familia mimi. Watakaposikia uchafu huu unadhani watanichukuliaje? Hata waumini wenyewe watakaposikia mchungaji amempa mimba mtoto fulani, wewe unadhani watanichukuliaje? Si kwanza kunidharau. Afu mtoto nilikuwa nakuona kama una akili, kumbe mjinga tu.
Okay fine, una mke una mtoto. Sasa wakati unani approach wewe hukuyajua yote hayo. Usinilaumu hapa, tujadiliane tufanye nini? Usinilaumu kabisa.
Hapa hamna mjadala, swala ni moja tu, kuitoa hiyo mimba na sio kitu kingine. Ili mimi heshima yangu ibaki pale pale, lazima tuitoe. Familia yangu haiwezi ikastahimili jambo kama hili, wala waumini hawawezi wakaniheshimu tena kama watasikia jambo hili. Ndio maana suluhu hapo ni moja tu, kutoa.
Jamani mchungaji, hivi kweli na uchungaji wako wote, mambo yote unaohubiri pale, leo hii unataka kumwaga damu ya kiumbe ambacho hakina hatia kweli? Hujapata wazo lingine? Mimi sipo tayari kufanya hivyo.
Wewe mtoto wewe, nimesema sitaki mjadala katika hilo, na kama hutaki kuitoa, hakikisha utailea mwenyewe na uhakikishe hunitaji, maana nitakachokufanya hutakisahau kwenye maisha yako.
Hata unitishe vipi, mimi lazima nikutaje. Sasa nitasema ujauzito niliupatia wapi? Lazima nikutaje na siwezi kumsingizia mtu mwingine. Nitakutaja wewe. Kama hutaki kunipa ushirikiano uniambie tufanye nini. Unipe ushauri wa maana, sio mambo ya kutoa.
Jamani we binti, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Mimi nimekuambia tuitoe hiyo. Ukifanya hivyo mambo yataisha kimya kimya. Hapa tunatengeneza vita. Haya, mwisho wa siku tumeficha ficha, huyu mtoto akizaliwa amefanana na baba yake, unadhani nini kitatokea? Tumalize hili kwa kutoa. Yaani tukifanya hivi na kuahidi, nitakununulia chochote utakachohitaji. Yaani nitakuhudumia, hata kama nikukujengea nitakujengea, chochote utakachohitaji mimi nitakufanyia, lakini tuhakikishe kwamba tunaitoa ili kwanza tuweke utulivu kwenye familia na hata kanisani pia. Tofauti na hivyo mambo yataenda vibaya kwangu.
Hebu rudia tena mchungaji, hapo kwenye kunijengea nyumba kama sijapasikia vizuri hivi.
Kweli kabisa, ukifanya kama ninavyokuelekeza, nitakujengea nyumba moja nzuri, mwenyewe utafurahia, na sio nyumba tu, nitakupa na mazawadi mengine kibao.
Hapo umenishawishi mchungaji, basi tutafute dawa tufanye hivyo.
Sasa hapo umenena na tutaenda sawa tu.
Yaani mchungaji, bora hata nimekukuta hapa. Yaani ni miezi 5 imepita tangu uniahidi kunijengea nyumba na kunipa zawadi nyingine kibao. Mpaka leo hakuna cha zawadi, hakuna cha nini na bado upo kimya. Una mpango gani jamani? Wakati mimi nilikubali tukafanya vile ulivyonielekeza.
Kwanza pole yako binti. Hivi unadhani nyumba ni sawa na tisheti za 500 500 kule Kariakoo eh? Mimi nilikudanganya tu, kusema kweli, nilikudanganya ili ukubali ule mpango wangu. Sasa hivi hakuna unachonidai, hakuna unachokudai, unaweza ukaendelea na maisha yako, na sihitaji usumbufu wa aina yoyote. Hakuna unachonidai, hakuna ulichonipa. Ufanye maisha yako kwa sasa.
Kumbe mchungaji ulinidanganya tu ili ukamilishe lengo lako. Mungu atadili na wewe.
Ataanza kudili na wewe kwanza, ambaye tamaa zako zimekuponza.